Ndugu zanguni, nimekuwa nafuatilia mijadala inayoendelea saa hizi kuhusu bandari ya Dar es Salaam na contract wanayotaka kupewa au kama ameshapewa DP World. Kuna vitu hawaelewi ndugu zangu, hamuelewi. Pengine kama hujui waulize wazoefu katika masuala ya shipping, mtu kama mimi. Mimi naishi Uingereza, kampuni yangu iko Uingereza, na bandari ambayo makontena yangu yote yanaondoka kuja Tanzania inaitwa DP World London Gateway. London Gateway inaendeshwa na DP World. Bandari nyingine kubwa mama makontena ya CMA yanaondoka inaitwa Southampton, inaendeshwa na DP World. Makontena yote hayo yanakuja Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu zanguni, kuna kitu hamuelewi. DP World ni kampuni kubwa sana. Ni moja ya makampuni makubwa duniani ambayo yanaoperate bandari nyingi sana duniani. Ikiwa DP World wamepewa contract ya kuendesha bandari za Uingereza hizo mbili, Southampton na London Gateway ambao ni brand new. London Gateway imemaliza kujengwa kama miaka miwili mitatu iliyopita. Ni bandari mpya. Mpya kabisa na imejengwa na DP World. Yaani walienda walichimba, walianza kujaza kifusi, wakatengeneza bandari mpya kabisa. Yaani mimi niko pale Tilbury naona inajengwa. London Gateway ni sehemu ya Port of Tilbury ambayo ni jirani, yani kama maili 10 between them. Ukiwa Tilbury unaiona. Sasa ndugu zanguni, kuna kitu kinaendelea, watu wanasema eti Waarabu wanachukua nchi. Jamani, msipende kutoa maneno ya uchochozi, sio vizuri, haileti akili. Mnataka kupinga maendeleo ya nchi ili mjijengee umaarufu na nini. Mnatukosea wengi na mnaikosea taifa lenu. DP World wakiingia, ina maana bandari yetu ya Dar es Salaam itaendeshwa kama vile inavyoendeshwa London Gateway ya Uingereza. DP World wakiingia, ina maana bandari yetu itaendeshwa kisasa zaidi kama bandari zingine duniani. Ndugu zangu, hamjui tu kontena hapa mpaka likatoke bandarini hapa Dar es Salaam, mpaka likatoke bandarini kuna process ndefu sana ambazo zingine zinaweza zikafupishwa haraka kama tukiendesha kidijitali, yani bandari ikiboreshwa, ikiendeshwa kisasa, Kama vile wanavyoendesha DP World, wanavyoendesha Uingereza, wanavyoendesha Canada, wanavyoendesha China, wanavyoendesha Dubai. Lakini nyinyi hamtaki tubadilike, mnataka tubaki pale pale. Mnaingiza maneno ya kutaka kusema kwamba eti mama anawauzia nchi Waarabu. Ndugu zangu, ni mwe na staha kidogo. Siasa basi tusikoseane sana, Sio tunakatishana tamaa sana. Maneno mengine hayafai. Fanyeni uchunguzi kwanza. Hata Google tu kwa kutumia akili ya kawaida, Google tu DP World ni watu gani? Google tu. Nadhani acheni hii elimu ya akili ya Simba na Yanga, kwa sababu watu wengi naona akili zao zimeishia kwenye Yanga kakosa kombe, Yanga ameenda finali, ndio akili zenu zinaishia hapo. Lakini hamfikirii vitu vingine. Kabla hujaanza kuropoka ropoka huko mitaani, Google kwanza DP World ni watu gani na wanaoperate nchi gani, then rudi afu tubishane. Mimi naitwa Chris Lukosi, mkurugenzi mtendaji wa KC Global Links. Kampuni inaleta makontena zaidi na kumbe makontena zaidi ya 50 kila mwezi kutoka Uingereza kuleta hapa UK, hapa Tanzania. Mimi ni mmoja wa watu ninayefurahia DP World kuchukua kwa sababu najua makontena yangu yatakuwa yanatoka faster faster. Japo kwa saizi sisemi kama yanachelewa, yanatoka vizuri tu. Lakini nategemea kuwa na volume kubwa. Nategemea ndani ya miezi mitatu minne makontena tunaweza kupiga mpaka makontena 200 kwa mwezi. Kwa sababu kampuni imekuwa sana. Sasa kama bandari inaboreshwa ni habari nzuri kwangu mimi. Lakini kwa wewe ambaye hata kuingiza machungwa tu ujue yanaingizwa vipi, hata kusafirisha tenga tu la nyanya kutoka Kilolo Iringa kulileta mjini hujawahi, utaendelea kupinga tu, tena unapinga kutoka mapovu. Ndugu zanguni, wacha kazi ziendelee. Kazi ni kipimo cha utu. KC team, we are proud. Piga kazi, sisi tuko nyuma ya mama. Kama bora mniite chawa leo, mimi ni chawa Pro Max. Kwa hili mimi nitaitwa, bora mniite chawa Pro Max na nitakuwa bonge la chawa na nitalipambania mpaka kesho hili.